Nusu fainali ya kwanza kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mwaka 2018-19. Hapa anapatikana mwana fainali mmoja, iwe itakavyokuwa mmoja wapo hapa anakwenda. KMC wamefika hatua hii mara baada ya kuwatoa Tanzania Prisons kwa mikwaju ya penalti 4-3, lakini wakaishindilia Pan Africans magoli 5-1. Wakashinda tena kwa penalti dhidi ya mabingwa watetezi Mtibwa Sugar, wakawafurumusha, na baadaye kwenye robo fainali wakafunga timu ya African Lyon magoli 2-0. Kwa upande wa Azam mwenyewe, timu pekee ambayo haijapoteza kabisa, haijafungwa goli lolote kwenye mchezo wao yote minne iliyopita. Hiki ni kikosi chao na wanaonekana wameweka ile full mziki kabisa, kuonesha kwamba wako tayari kwa ajili ya kuweza kupambana moja kwa moja. Wenyewe waliwafunga Madini goli 2-0, wakawafunga Pamba magoli hayo hayo 2-0, na wakashinda magoli 3-0 dhidi ya Rhino ya kule Tabora, na wakashinda goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. KMC kikosi chao wanakosekana wachezaji kadhaa tu hivi, lakini wengi waliopo ni wale wale ambao wanakuwa kwenye mzunguko wa mwalimu Ndairagije. Na hapa akipata picha pamoja, Heri Sasi ndo mwamuzi wakati leo, atasaidiwa na Helen Mduma pamoja na Sudi Lila. Nadi Mohamed atakaa nje kule kuhakikisha tu utaratibu mwingine unafuata, akiwa ni fourth official wa mchezo wa leo hii. Bila shaka anahitaji kuwapata makapteni wa timu zote mbili ili waweze kuanza kwa muda mwafaka. Omari Ramadhani anaonekana yeye ndo captain wa mchezo wa leo kwa upande wa KMC, akichachafya chachafya, nategemewa ataongoza mashambulizi. Heri Sasi, waamuzi wote wanatoka Dar es Salaam kama ambavyo ziko timu zote mbili zinatokea hapa hapa jijini Dar es Salaam, zinapishana wilaya tu. Na filimbi hiyo ya mwamuzi Heri Sasi kuashiria kuanza kwa dakika 45 za mchezo kati ya Azam FC dhidi ya KMC, nusu fainali ya kwanza kwa mwaka 2018-19. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 ya kudumu Pascal Kabombe, ni tayari kukujuza kwa dakika zote 90 kile ambacho nawe unakishuhudia kwenye runinga yako leo hii, kujua nani anakwenda uwanja wa Ilulu, uwanja ambao ulikuwa timu ya ligi kuu kupata ushindi mbele ya Kariakoo ya Lindi. Basi ilikuwa shughuli nyingine kwa wale wanaokumbuka ligi ile ya mwishoni mwa miaka 90 na mwanzoni mwa miaka 2000, wanajua nini ambao walikuwa wakikutana nacho kule. Walikuwa wazalendo kweli kweli, hata kupata hoteli na kuwa shughuli ya timu yako kufikia. Na Ali Mayai wanakumbuka wenyewe walipokelewa, walipata lifti tu ya trekta kutoka uwanja wa ndege, kuonesha kwamba watu walikuwa serious kweli kweli. Agrey Morris, Kazuri Salum Bakar, Frank Domayo, Wadada anayetumbukiza ndani huku, Lipangile Sadala, Mahundi, Joseph Mahundi. Mapema mapema tu Azam FC wanapata kona. Mawili ndio mchezaji mwenye magoli mawili Azam FC, wengine wenye magoli ni moja moja. Jaza ndani kule wanakaa uzuri. Ondosha KMC. Kati Etienne Ndairagije ameshaonja ladha ya fainali akiwa na Mbao FC, bila shaka anataka kuonja tena. Ali Msengi, Ali Ali, Joseph Mahundi kana kupapatuana na Aaron Lulambo katika harakati za kila mmoja anataka kumiliki mpira mbele pale. Bruce Kango anaijaza ndani kule kwenye lango la timu ya KMC. Kauzuri Ali Ali. Ndosha tena Ali Ali. Kwa kimo cha Ali Ali, afu mpira juu kacheza yeye. Jitihada wajada ile. Moto wa nje Abdul wanapata kona. Vijana. Jaza ndani kule. Gonga kichwa kile na mama anacheza goalkeeper anautoa kona nyingine. Anaonyesha uhodari wake Jonathan Nahimana. Pande huko anapiga Ramadhani Singano. Jaza ndani Mgosi, lakini anaondosha KMC. Ichongwa kona ile na Joseph Mahundi. Lakini hodari wa goalkeeper Jonathan Nahimana ukaonekana. Mahundi Mayo, Kenny Ali, Domayo kama anajitengenezea hivi, amesukumwa pata free kick. Mchezaji niliowataja ni kati ya wale ambao walikwenda Brazil mwaka 2008 kurudi na kombe la dunia la vijana. Mpaka hapo atakapotokea tena nafasi nyingine. A great kwenda nje, goal kick. Mtu akipiga hata akikosa hivi, lakini unajua naam, mpigaji hapa yupo. Kunguta free kick moja mujarabu hivi, kapaa kidogo juu ya lango ya uwanjani. Wanaachia wachezaji na wao watimize majukumu yao. Na yeye akizungumza na wachezaji wake. Upande wa pili ni vigoma tu vile vinasikika. Mashabiki wa KMC kutokana na wilaya yenyewe ilivyo ile ya Kinondoni, akiamua kuja na ngoma wale inabidi waje na live bendi. Magitaa kabisa, speaker zile nini. Na katika Dar es Salaam kama sio nchi nzima, sehemu ambayo ina bendi nyingi ni wilaya ya Kinondoni. Walau siku hizi Ilala inakuja kuja kutokana na kuchangamka kwa eneo la Tabata. Vigoma vinachezeka kwenda fainali ya uwanja wa Ilulu kule Lindi, kwa ni nusu fainali ya kwanza. Domayo anajaribu kwa mbali, ila kaa uzuri goalkeeper Jonathan Nahimana aliamua kukunjuka na kukumbusha enzi zake miaka mitatu nyuma. Joseph Mahundi anaitumbukiza ndani tena kwa Shwaboy, naye anaiweka ndani huku kona. Chiro akiwa ametengeneza saba ya nywele kwenye kichwa chake. Ramadhani Yaya Singano tumbukiza ndefu ndani huku, ndosha Mohamed Rashid. Mahundi wanapata free kick, amedondoshwa Joseph Mahundi. Nahimana akielekeza shabiki wa KMC wakijinadinadi na wao kwamba wamekuja na wapo uwanjani. Mohamed Freki Domayo tumbukiza ndefu ndani kule, ndosha Sadala Lipangile, Agrey Morris, Stephen Kinge, Yakubu Agrey amefika kwa muhusika Bruce Kangwa. Bruce anaitumbukiza ndefu ndani kule, bado ina mwenyewe au kuingia sasa kwenye mgule wa Ramadhani Singano. Mahundi, Salomo Bakar rusha tena kwa Wadada. Wadada anataka kucheza 1-2 ile. Shwaboy cheza zuri na Himana anapangua. Hapa ndo unakuwa unakula mshahara kiuhalali. Pangua moja shuti lile jana Jonathan Nahimana. Na kwa mchezaji wa kulipwa wakati mwingine kuna vitu inabidi uvionyeshe onyeshe kama hivi. Joseph Mahundi piga kona ile kwa chini chini, wanaondosha KMC. Zikisalia sekunde tu kabla ya mapumziko. Papato papato kwenye lango, bado haina mwenyewe. Ali Ali pia hujatulia kwa kama sadaka lawe atakayepata apate. Agrey Morris wada kapita kule kule kwenye chaki Hassan Kabunda. Omar Ramadhani kaipiga pasi ndefu. Razak Kabalora zana Yakubu Muhammad. Naam, Dakika 45 zikimalizika za kipindi cha kwanza, mchezo wa kwanza nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mwaka 2018-19. Wakienda mapumziko, sio Azam mwenyeji wa mchezo wala KMC. Ukamshindi hapa na kwenda fainali kwenye uwanja wa Ilulu kule mjini Lindi, mkoani Lindi, na atakutana na mshindi kati ya Lipuli dhidi ya Azam, Lipuli dhidi ya Yanga, mradhi mmoja wapo ndio ambaye atakutana na mshindi wa hapa, na wengine watakuwa wameishia hapo. Mchezo kana kukamiana sana na kukosa ufundi kutokana na huu ni mchezo wa mbinu zaidi, si mchezo wa kucheza cheza, ni mchezo wa mbinu zaidi. Kinachoangaliwa hapa ni ushindi tu ili mtu aende fainali, na hii ni moja kati ya zile kosa kosa papatu papatu za hapa na pale, lakini mabeki wa KMC kama ilivyo kwa upande wa Azam na wenyewe pia walikuwa mahiri katika kuhakikisha tu wanaondoa zile hatari, na sevu mbili za maana ambazo amezifanya goalkeeper Jonathan Nahimana. Shuti la kwanza lile la Shua Boy kuonekana liliona vyema na kuliondosha nje mara mbili, akionekana kufanya kazi kubwa sana katika kuondosha hatari kwenye lango lake, na namna ambavyo pia inaonyesha ukubwa ule, lakini goalkeeper Jonathan akionyesha uhodari wa aina yake. Free kick ambayo ilipigwa kaenda nje na Gray Morris, moja kati ya free kick chache zilizotokea. Frank Domayo naye kuna wakati alijaribu shuti lile, lakini bado goalkeeper akaendelea kuwa sawa sawa. Lakini dakika 45 zinamalizika, Azam FC 0 KMC 0. Kupata vizuri sana, ni muda wote sasa, kipindi cha pili kinakwenda kuanza hapa, kujua nani ataibuka na ushindi hapa. Mshindi lazima apatikane, hakuna namna yoyote ile ambapo mshindi hawezi kupatikana hapa, lazima apatikane, iwe ni ndani ya muda wa kawaida, iwe ni matuta na nini, vyovyote itakavyokuwa, lazima mshindi apatikane hapa ili aweze kwenda fainali pale kwenye uwanja wa Ilulu. Hii tunaita Road to Ilulu, Lindi pale, moja kati ile mikoa ambayo iko pembezoni mwa bahari ya Hindi, lakini bado si mji mkubwa sana ukilinganisha na miji mingine ambayo iko pembezoni mwa bahari kama Tanga, Dar es Salaam, Mtwara. Bila shaka fainali za mwaka huu zitakwenda kuchangamsha kidogo mji ule wa Lindi na wenye uchangamke uweze kuamka katika michezo na kurejea miaka ya nyuma ilivyokuwa na timu ya Kariakoo Lindi. Kwa sasa wana timu ambayo imepanda kwenye msimu huu na itaonekana msimu ujao. Kama ambavyo mwaka huu Ulaya kule uwanja wa Santiago Bernabeu utachezewa fainali ile. Kabumbu limeanza kipindi cha pili. Karibu sana, mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pasco Kabumbe. Karibu tumalizie dakika zilizosalia na kujua nani anakwenda fainali. Azam FC wakakaribisha KMC, timu zote za Dar es Salaam. Stephen King Mpondo, Bruce Kangwa, Ramadhani Singano, cheza watu maridadi Singano, lakini anadhibitiwa na Abdul Hilari. Panda mbele Kapteni Gray Morris, Salum Abubakar, Shaboy kainyanyua ndani kule kwa Mahundi, kaa uzuri Sadala alipangilia na kutoa nje. Ndoni Ramadhani Singano ananyanyua ndani kule, anagonga kichwa kile kwenda juu ya lango. Gray Morris ataka kupiga zile zake zile, Lalipangile. Ni kona ambayo ilipigwa na Ramadhani Singano. Gray Morris akaparaza kichwa kile. Kati kuna mabadiliko.
Ramadhani Singano akaenda kupumzika, nafasi yake ikichukuliwa na Donald Ngoma. Kipunguzwa winga mmoja upande wa Azam na naongozwa mshambuliaji wa kati Donald Ndombo Ngoma. Wanadada Helen Mduma. Bruce Kangwa. Kangwa. Salum Abubakar. Wadada. Bruce Kangwa. Wadada. Mahundi. Frank Domayo. Salum Abubakar. Kuna msako unaendelea nyumba kwa nyumba hapa. Kipindi cha kodi ya kichwa, msako wa nyumba kwa nyumba wengi wanafahamu. Kwa wale ambao wana zaidi ya miaka 30 wanajua hilo. Obrey Chirwa. Kanda nje. Weka chini, uko chini ya miaka 30 huwezi kujua kodi ya kichwa ile. Jaza ndani kule Mahundi inagonga kichwa kile. Wanaondosha KMC. Anaonekana pia kuna mtu kapata dhoruba. Sadala Lipangile yule beki wa kati. Upande wa pili mlio wa ngoma wengine hausikii. Kona ilopigwa Joseph Mahundi katika zile papatu papatu, onekana jana Sadala alibanwa asiweze kuruka sawa sawa. Yakubu anataka kupiga chenga za kulazimisha sasa, akapokonywa George Sangija. Sangija ajikuta kaekiwa mguu ile wakati anataka kupiga mpira akakutana na Daluga, akakuta mguu ule wa Yakubu. Na kadi ya njano ikitolewa kwa Yakubu. Wapo wakati Sangija anataka kupiga akakita mguu wake ule. Sangija akakuta anafumua kwenye mguu wa mtu. Wakati unabadilika, Salum Chuku anaingia kuchukua nafasi ya Mohamed Rashid. Salum Chuku tunajua ni beki wa kushoto, bila shaka sasa hivi atakwenda kucheza winga ya kushoto. Salum Chuku kapita pita kidogo toto kule kipindi fulani Singida. Omar Ramadhani cha nzuri anakamata goalkeeper Razak Balora. Ku utanirejeshea jina langu la mikono mia mia, sababu alikuwa amejipanga sawa sawa. Lulambo, Stephen Kinge, Bruce Kangwa anaichapu ndani kule, ametemewa mtu ile Domayo, goal kick. Jonathan Nahimana naanza na kijana Ali Ali ndani kule, anapangua goalkeeper, bado Ali Msengi kaupoteza. Domayo, Mahundi, Domayo, pasi yake kwa Donald Ngoma imeshtukiwa ile. Salomo Bakar apenyezea tena ku Wadada, atawai, ndio Wadada ndani ya boksi. Nicholas Wadada anaijaza ndani kule. Donald Ndombo Ngoma alikuwa nje tu na goli lake, sasa ameingia na kuambia hili nilikuwa nalo mimi. Kiutaratibu, kiutaratibu, Mbagala ni karibu zaidi na Lindi kuliko Kinondoni. Aliyoko Mbagala anawahi kufika Lindi kabla ya mtu wa Kinondoni. Na kwa goli hili sasa Azam wako mitaa Kilanjelanje, wanaitafuta Lindi. Wameshaanza safari, wako Kilanjelanje kwenye kamlima kale, wanaitafuta Lindi, fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ilikuwa ni counter attack ile, Wadada aliingia nao mpaka ndani ile. Golikipa kitendo cha kulala tu, hakuwa na namna yeyote cha kumsaidia, labda kumletea neti. Alishakwenda chini na mpira ukapigwa mbele tu kidogo. Bunda Hassan Ali Ali Bruce Kangwa amegomewa. Salum Chuku amecheza ndivyo sivyo. Bruce Kangwa. Sasa ukisikia kama njugu ndo hii kadi ya njano kienda pia kwa Bruce Kangwa. Ukiambiwa kama njugu kwa mabeki wa Azam ni Wadada peke yake ndo hajapata kadi ya njano. Onyo. Free kick unapiga KMC kwenye lango la timu ya Azam, anacheza ndani kule, bado nafasi inagonga kichwa na Kauzuri, anaunyaka Raza Kabalora na amechezewa pia ndivyo sivyo. Heri sasa anaita madaktari waje kumganga ganga pale. Ilikuwa ni purukushani, pigwa free kick ile, kakutana na Salum Chuku akajikuta na upiga na kifua chake na ukadunda chini, lakini goalkeeper akawahi kuunyaka japo alionekana kusukumwa na Hassan Kabunda. Kaitupia ndani kule kumtafuta Omari Ramadhani. Omari kapteni wa KMC analazimisha kupinduka nayo, anaijaza ndani huku, anatoa nje Gray Morris. Alilazimisha akafanikiwa kulazimisha Omari Ramadhani. Gray akakaa imara. Zikisalia dakika 3. Kuna mabadiliko. Akana Sixtus Sabilo na Mudathiri wanataka kuingia. Omari Ramadhani kapteni anakwenda nje na Sixtus Sabilo anaingia. Ambapo pia inaonekana kuna mabadiliko. Stephen Kinge pia anatakiwa kwenda kwenye bench. Bango liko juu kwamba Stephen Kinge aende bench na Mudathiri aingie. Na Nadim Kagoma kushusha bango lile. Na sasa anakwenda kwenye bench Stephen Kinge Mpondo. Kuzungumza naye anakuambia I'm not Kingue, I'm not Kingu. Is Kinge. Nafasi yake inachukuliwa na Mudathiri Yaya bas. Jaza ndani kule, lakini kaa uzuri Azam anazuia uzuri Joseph Mahundi. Wanakwenda kurusha Azam FC. Mudathiri anaiomba pembeni pale. Dani kaupoteza. Kaa uzuri Ali Msengi. Anauondosha Aaron Lulambo. Hassan Kabunda katuliza vibaya na yeye. Dakika 90 zimemalizika, Azam anakwenda fainali. Azam anakwenda Lindi. Azam anakwenda Ilulu. Inakuwa ndo timu ya kwanza kuingia fainali kwa msimu wa mwaka 2018-19 kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Wanatangulia. Nilikuambia baada ya goli walikuwa kilanjelanje, sasa ndo wameingia Lindi mjini. Uwanja uko pembezoni kidogo tu mwa bahari. Ukitoka baharini Magereza Club Ilulu. Ukikaa jukwaa A unaona maji ya bahari. Wenyewe tayari wameshatangulia kule, wanamsubiri mshindi kati ya Lipuli na Yanga. Watamkuta kule keshatangulia, anapiga piga ngisi ngisi zile kirungu mpweke. Kirungu mpweke ina samaki. Ndio ameshatangulia hivyo Azam kwenye fainali ya mwaka huu.
Bila shaka kama ambavyo ilirejea miaka mitatu nyuma kule, maana huu ni msimu wa 4 tangu irejee, waliingia fainali wakapoteza kwa Yanga. Mwaka huu anakutana na Yanga tena ama wanakutana na Lipuli, wazaa kulipua lipu. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona nini kitakuta. Goli pekee likifungwa na Donald Ndombo Ngoma, alikuwa nje akaingia akafunga akatoka. Shughuli yake ilomleta Azam ni kufunga, na ameingia akafunga akarudi kukaa baada ya kupata maumivu ya hapa na pale, lakini shughuli yake ambayo alitakiwa kuifanya ameifanya. Ilikuwa ni burudani kushuhudia miamba ikipambana hapa, na ndio hivyo kabumbu likimalizika, wenyeji wakitangulia kwenda fainali pale Ilulu Lindi, uwanja ambao ulikuwa kwenye matengenezo makubwa, bila shaka unaendelea vyema mpaka sasa. Tutashuhudia pale Lindi nini kitatukia na nani atapata tiketi ya kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa mwakani, kombe la shirikisho barani Afrika. Ukishinda kombe la shirikisho hapa Tanzania unapata nafasi ya kwenda kombe la shirikisho barani Afrika. Na ndio hivyo, KMC wamepambana kwa kadri ya uwezo wao, lakini shughuli ndio imekuwa hivyo. Hapa kabumbu limemalizika. Mimi ndugu yako Mtanzania na mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 ya kudumu, nakwambia tukutane kule Ilulu. Azam FC goli 1, KMC 0.
Kiwa kwenda katika hatua ya fainali kwenye mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam, nikiungana na manahodha wa timu zote mbili kuzungumza nao baada ya dakika 90 kukamilika. Nikianza na nahodha wa timu ya KMC Sadala, mlikuwa mna uhakika mlivyojipanga kuingia katika hatua ya fainali, lakini mbio zenu zote zimeishia hapa leo. Ukiangalia kipindi cha kwanza mmecheza vizuri kabisa kwa vipindi vyote, lakini kipindi cha pili mmeonekana mkiwaachia Azam wacheze. Ulikuwa mpango wenu kufika katika hatua ya matuta ama ni nini hasa?
Mpango wetu ulikuwa ni kufika tumalize tu dakika 90, lakini Mwenyezi Mungu tukaamua mipango yake imekuwa hivyo, lakini plan tulifuata kama mwalimu alivyotuelekeza. Ndio maana uliona mwanzo tumefanya vizuri first half, second half kwa bahati mbaya mistake moja wenzetu wameitumia wameweza kutufunga, lakini hata sisi pia tumepata nafasi, sema bahati mbaya tu hatukuweza kuzitumia kama wenzetu.
Plani yenu ilikuwa nini katika kipindi cha pili?
Plan yetu ilikuwa tumalize mchezo mapema.
Lakini mwisho wa siku hakumalizika.
Mchezo ndio Mungu kaamua imekuwa hivi. Na
Lakini ukiangalia Sadala, kipindi cha pili mmecheza sana nyuma ya mstari, yani mlikuwa nyie mnazuia, mnaacha Azam wacheze. Ilikuwa ni nini ile?
tulikuwa tumepanga tunaanzia nyuma tunawachia waje afu tupige counter, lakini bahati mbaya ndio imetokea mara moja hiyo tumefanya mistake, wenzetu wametumia.
Nakushukuru sana.
Shukrani.
Pole sana.
Asante.
Sadala huyo nahodha wa timu ya KMC akizungumza namna gani ambavyo umepoteza mchezo huu. Captain, hongera.
Asante sana.
Unarejea kwenye kombe la shirikisho baada ya kutokuwepo kwa michezo mingi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na unakiongoza kikosi chako, wachezaji wenzako uwanjani kupata nafasi ya kushiriki fainali ya kombe hili la Azam Sports. Kwanza kwa wewe mwenyewe kama nahodha wa Azam FC unajisikiaje?
Kwanza mwenyewe nasema najisikia vizuri kuweza kuongoza timu yangu katika siku ya leo katika nusu finali kuweza kupata matokeo. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Agrey, ukiangalia kipindi cha kwanza mlivyocheza Azam FC mlikuwa mnawalazimisha KMC wasicheze mchezo wao ambao kila siku tunawaona, lakini nini hasa ilikuwa mipango yenu?
Sio mipango yetu ilikuwa ni kutafuta goli la mapema kwa sababu kama unavyojua KMC ni timu nzuri inaleta ushindani katika ligi. Yani kwa katika ligi yetu kama hivi timu zote zinacheza kama hivi kama KMC, ligi yetu inaweza kupiga hatua. Sema ninachosema, nashukuru wachezaji wangu kwa kujituma, kujitolea katika mchezo wa leo, kupata matokeo katika mchezo huu.
Kuna muda mlionekana kama mshaanza kukata tamaa hivi, yani kama mshakubali mwende katika hatua ya mwisho ile.
Siku zote Azam sio timu kukata tamaa. Siku zote Azam yani inapambana mwanzo mpaka mwisho, ndio maana wenyewe unaona mpaka katika ligi mpaka sasa hivi tunapambana, hatujakata tamaa.
Agrey, umepata kadi ya njano katika mchezo wa leo. Ukiangalia ule mpira uliokuwa unakabana naye alikuwa shakuacha, lakini kitendo ambacho ulikifanya kile ulikuwa hutaki mtu akutane na goalkeeper wako, lakini nyuma palikuwa kuna wachezaji wawili. Nini?
Kwanza ninachokiangalia siku zote ni kusaidia timu yangu. Mimi sijali kama amepata kadi, japokuwa mchezaji kupata kadi sio nzuri, lakini la msingi mazao umesaidia timu yako kisha inapata matokeo ni jambo zuri kwako.
Nakushukuru sana.
Asante sana.